Tunalibariki na kulitukuza jina lako, jina kuu, jina teule, jina lenye mamlaka yote, jina la Yesu. Asante kwa wema na uaminifu na nguvu zako. Umetutunza toka tumeachana asubuhi kwenye ile ibada ya asubuhi, umetupa neema na kibali tena cha jioni ya leo. Tunajiachilia mikononi mwako, e Bwana. Yamkini kwa mawazo, maneno na matendo yetu tumekukosa na kukutenda dhambi. Uturehemu, tutakase na kutuosha kwa neema yako. Tufunike na kutuficha chini ya mbawa zako. Tunajiachilia chini ya wigo ulioko salama wa damu ya mwanao Yesu Kristo jioni ya leo. Mungu, tunaipandia madhabahu yako ambayo hatutamani kuipanda kwa mazoea, kwa desturi na kwa kawaida, bali damu yako inenayo mema ikatunenee mema. Tufiche uweponi pako. Tunampinga adui mwovu Shetani na malaika zake wote, roho za kukosa utulivu, mashambulizi ya kila namna, visasi na malipizi visipate nafasi. Mpe utulivu msikilizaji wetu huyu. Tunapageuza mahali hapa kuwa madhabahu yako na mahali popote tunapofuatiliwa na kusikilizwa. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Kumbuka kichwa cha somo letu kiko pale pale kwenye kile kitabu cha Mithali 6 mstari wa 2. Ninatamani kila wakati wewe unapita hapo unarudia mara kwa mara, na inawezekana kuna watu wamesahau ama inawezekana wengine hawakuwepo, basi wacha turudie. Mithali 6 ule mstari wa 2, Biblia inasema hivi: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Tumeenda mahali fulani na asubuhi tulikuwa tumeanza kuainisha vyanzo vya maneno mabaya, magumu na mazito. Tulitaja chanzo cha kwanza ni kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, kutoka kwa walezi kwenda kwa watoto. Tuliainisha sababu nyingi, nikasema mojawapo ni pale watoto wanapobadilika tabia. Hilo la kwanza linaumiza mioyo ya wazazi na wazazi wanajikuta wametamka maneno magumu kwa watoto. Lakini la pili tulizungumza habari za maendeleo kiuchumi na kimasomo yanapokuwa mabaya, mioyo ya wazazi huwa inashtuka na inajikuta imetamka saa zingine maneno magumu. Lakini tukazungumza jambo la tatu kwamba inawezekana mahusiano kati ya mume na mke yanapokuwa mabaya na mmoja anatamani kuachilia ile hasira kwa watoto, anajikuta ametamka maneno yasiyokuwa sawa. Kipande cha pili tulizungumza habari za maneno kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi, na hapo tulizungumza mambo matatu. Ninatamani jioni ya leo niyarudie mambo mawili. Kuna vitu ambavyo nilipokuwa ninajiandaa kwa ajili ya jioni ya leo, kuna mistari na vipengele ambavyo Roho Mtakatifu alinipa kwa upya ili vikae kwako. Kile kingine cha tatu nitakieleza tu kwa ufupi. Tukasema watoto wanaweza wakafika mahali wakawa chanzo cha maneno magumu kutoka kwao kwenda kwa wazazi kutokana na sababu nyingi. Ya kwanza tukasema ni kuwa na uwezo mkubwa kifedha na kiuchumi. Kuwa na uwezo mkubwa kifedha na kiuchumi. Hatukuwa na mstari asubuhi, lakini wakati nimemaliza kipindi hapa ile asubuhi, nikawa ninaendelea kuchambua na kutafakari. Huu mstari ulikuja ndani yangu, nikajua kuna kitu Roho Mtakatifu anataka kukisisitiza kwenye hiki kipande. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka 12, Luka Mtakatifu 12 mstari wa 15 mpaka 20. Ni mistari mitano tuisome ili uone picha iliyoko ndani ya huyu mtu mmoja mwenye uwezo. Angalia Luka 12:15 hadi 20. Biblia inasema hivi: akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Weka kituo. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Tafsiri yake ni nini? Usitegemee vitu juu ya uhai na uzima wa maisha, uzima wa kwako. Kwa nini? Huko siko kuliko na chemichemi, misingi ya uhai wako. Ndivyo Biblia inavyosema. Angalia mstari wa 16, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri. Kama una Biblia kwako lile neno tajiri pigia mstari. Shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Angalia mstari wa 17, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno haya, mapato haya. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na huko nitaweka nafaka yote na vitu vyangu. Hasa angalia kule mwanzoni ni kama vile anazungumza habari za nafaka tu, lakini pia kulikuwa na vitu vingine kwa sababu ya utajiri aliyokuwa nao.
Zingatia mstari wa 19. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu. Na ndipo ambapo watu wengi wanafeli wakifanikiwa kiuchumi, wanafeli wakiwa na mali nyingi. Anasema, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Kiswahili cha kawaida ungeweza kusema nimepambana muda mrefu, nimechumia juani muda mrefu. Anasema sasa jiwekee akiba, kisha pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Ukiwaza hivyo unawaza kwa udogo, kwa sababu maisha na uhai wako haujashikamanishwa na hivyo ulivyo navyo. Maisha ni zaidi ya mali. Angalia mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Neno gumu kidogo. Mungu anamwambia mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ningezungumza kwa Kiswahili kingine, ningeweza kusema vitu ulivyojitabikia vitakuwa vya nani? Angalia, watu wengi wakisha kufanikiwa, sijasema wote, wanajiona wao ni wao, na inafika mahali anajiona hakuna mtu wa kumfanya lolote, anajiona yeye ndiyo kila kitu, na anatazama fedha na mali kama ni jibu la kila jambo, na hili linazalisha kiburi na misimamo ndani ya moyo wa mtu, kitu ambacho ni hatari sana. Umeona huyu tajiri hakumbuki Mungu, hakumbuki watu wengine, anasema nitajiwekea akiba, halafu nitaambia e nafsi yangu, kula unywe ufurahi. Hajui ya kwamba alipoweka zile mbegu kwenye shamba, Mungu ndiye aliyeziotesha. Alipokuwa amelala, Mungu ndiye aliyefanya yale mazao yawe salama. Hamkumbuki, hamthamini, anaanza kuwaza akili zake. Anasema haya ndiyo matokeo ya kusoma sana. Kuna watu walisoma kuliko wewe, hajapata nafasi ulionayo. Wengine wanasema ndo hii ndio faida ya watu ambao tunapambana. Kuna watu wanapambana kuliko wewe, hawajafanikiwa. Kwa hiyo chochote ulicho nacho, nikukumbushe mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni neema na mkono wa Mungu juu yako, usimsahau. Kwa nini? Ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wengi wanakosea hapo, wanakuwa na viburi kuliko maelezo, na kama ni watoto wanapata ujasiri wa kuweza kusema neno lolote, halafu kule mtaani anaweza akasema utanifanya nini? Ni kweli sisi hatuwezi tukakufanya kitu, lakini aliyekuumba, angalia, alimwambia huyu tajiri, mpumbavu wewe, usiku wa leo anaitaka roho yako, hivyo ulivyojitabikia vitakuwa vya nani? Unaweza ukasema mimi kwanza ndo ninayewalisha, mimi ndo ninayewatibu, mimi ndo ninayewahudumia kila kitu, mimi nina hela, sina shida. Sikiliza, nilikwambia asubuhi, kumbuka tunahitaji fedha katika mambo mengi, lakini fedha sio jawabu la kila kitu. Natamani nirudie huo mstari. Ni kweli tunahitaji fedha, lakini fedha sio jawabu la kila kitu. Nilikwambia asubuhi, unaweza ukajenga nyumba, sio home. Na ndio maana kuna watu wamejenga nyumba nzuri za ghorofa za kisasa, hawalali usingizi. Kwa nini? Walidhani fedha inaweza ikajenga home, imejenga nyumba. Huna raha ya kukaa kwenye nyumba yako, huna amani, unatamani ukakae ukapange kwenye chumba kimoja. Ukirudi nyumbani kwenu una amani, lakini kwenye nyumba yako nzuri na ya kisasa hauna usingizi, unaota na ndoto za maluelue. Nini? Haujajenga home, umejenga nyumba. Nikakwambia unaweza ukanunua kitanda kizuri ambacho ukikiswitch kwenye umeme kinakubembeleza, huwezi ukanunua usingizi. Usingizi haununuliwi kwa fedha, haununuliwi kwa mali ulizo nazo. Nikasema unaweza ukanunua vitu vizuri vya kukufurahisha, lakini huwezi ukanunua amani ya moyo, huwezi ukanunua furaha. Unaweza ukaenda kila hospitali hata nje, lakini huwezi ukanunua uponyaji. Nilikuambia fedha zinazokutenga na wazazi, zinazofanya wazazi wako wasifurahie, hazina baraka, hazikufikishi mbali. Fedha za aina hiyo zinaambatana na uchungu ndani yake. Asubuhi nilikutajia huu mstari, nilikosea kunakiri, ni Mithali 10 mstari wa 22. Mithali 10 mstari wa 22. Sasa madamu hatukuusoma asubuhi, wacha tuusome sasa leo. Nilikuwa nimeukosea kuandika, niliandika 11 badala ya 12. Kwa ni Mithali 10:22 kama uliandika tofauti. Ni Mithali 10 ule mstari wa 22. Angalia tusome kilichoko kwenye hiyo kona. Nazungumza na watu ambao Mungu amewafanikisha. Anasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi na huzuni nayo. Unapoona umejenga nyumba, hulali usingizi. Angalia, una vitu vingi vya kukufurahisha, huna amani. Umefanya vitu vingi vya kufanya moyo wako uchangamke, hauna furaha. Anasema baraka za Mungu Hutajirisha, wala hazichanganyi na huzuni nazo. Jambo la pili, nini kinachowafanya watu watamke maneno magumu na mabaya? Sasa angalia hizo fedha na mali, kwa sababu mtu ana fedha anajitamkia chochote tu, ni mbaya sana. Jambo la pili, kiwango cha juu cha elimu kuliko wazazi. Kiwango cha juu cha elimu kuliko wazazi. Sasa kundi hili nalo wanajikuta kwamba wanadhani wao wanajua kila kitu. Asubuhi sikukieleza hiki, lakini kitakusaidia. Kumbuka, hakuna mtu anayejua kila kitu. Hata kama ni profesa kwenye kada yako, una PhD, hujui kila kitu. Na ndivyo ilivyo. Unaweza ukasema hapana, mimi ni daktari, ni specialist. Sikiliza, ni specialist wa moyo, lakini hujasoma mifupa. Kwa hiyo unapungukiwa. Inawezekana umespecialize kwenye macho, lakini hujajua namna ya kushughulika na mgongo na figo. Hakuna specialist wa vitu vyote, ni mmoja tu peke yake, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sisi tunajua kwa sehemu. Kwa hiyo specialist wa moyo hajasomea mifupa. Ukimpa mifupa anaweza akavunja kwa nyundo. Kwa nini? Hajasomea. Lakini pia daktari anamhitaji mwalimu kwa ajili ya watoto wake. Kufundisha sio tu kwenda darasani, kufundisha ni taaluma ambayo mtu anapaswa kuwa nayo. Vinginevyo ukisema ufundishe mtoto wako utadunda kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini mwalimu mpe dakika 10 tu, ameshapanda kitu kwenye moyo wa mtoto. Tunahitajiana. Lakini pia mwanasheria anamhitaji tabibu, anamhitaji daktari kumtibu. Wacha niseme rubani mrusha ndege linaloitwa Airbus huko angani anamhitaji dereva kumfikisha nyumbani, kwa sababu nyumbani kwake hana kiwanja cha ndege. Ajenda yangu ni nini? Tunahitajiana. Kwa Kiswahili kingine tunategemeana. Hakuna anayejitosheleza katika mambo yote. Hata wewe ni shahidi. Unaweza ukawa mwanasheria mbobezi au mbobevu, bado kuna sheria zingine hujazijua, kwa sababu inawezekana umesomea sheria za upande mmoja. Hata wanasheria wana vitengo vya kwao. Hakuna mtu anayejua kila kitu. Kwa hiyo, kwa misingi hii, angalia, usije ukakosea tu kwa sababu umesoma, umefikia kiwango fulani, ukawa na kiburi na kudhani hakuna mtu anayeweza kufanya kitu kwa ajili yako na kujua watu hawajui chochote. Nilikuambia asubuhi, mzee aliyekaa kwenye mkeka, aliyeishia darasa la 3, aliyesomea ngumbaro, ana uwezo, anaona mbali zaidi kuliko PhD na profesa ya kwako. Hicho ndicho ujue. Jina la Bwana libarikiwe. Nikakwambia wenzetu wa Tanga wanasema ukiona nyani genda heka, nyani mzee, anasema ujue amekwepa mishale mingi, anajua vingi huyo, anajua nyika na mbuga. Kwa unaweza ukaona mzee hajasoma lakini anajua maisha kuliko wewe uliotoka chuoni mwaka jana. Usimdharau mzee. Ni kweli hajaenda darasani, ila madamu amekuzaa anajua mengi kuliko wewe. Huyo ndiye aliyekuogesha, anajua kila kitu, na hupaswi hata saa zingine kumficha. Kama ulizaliwa kipindi cha zama za kwetu, huyo ndiye aliyekuwa anatafuna chakula alafu anakulisha wewe unakula. Umeanza wapi hicho kiburi cha kumdharau na kumwona hana maana? Ndiye aliyekutunza, ndiye aliyefanya katika mambo yote, na ndio maana huwa tunasema uzee ni dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Uzee ni hekima, uzee ni dhahabu. Hupaswi kuwadharau wazee kwa gharama yoyote, hata kama unadhani hawajui kuliko wewe. Wacha nikuambie, ile wao kunyamaza, kuto kujibizana na wewe. Kumbuka tulikosoma Mithali, hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa na hekima. Saa zingine wamenyamaza tu kwa sababu wanajua kuliko wewe na wanajua unachoongea wala hakina maana. Jifunze kuwaheshimu wazee. Mithali 16. Mithali 16, ninautafuta ule mstari wa 31. 16 mstari wa 31. Kuna kitu ninatamani ukione kwenye hiyo kona. 16:31. Anasema kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Umeona hiyo sentence? Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Wacha nikuongeze kitu kingine. Kichwa chenye mvi ni dhahabu. Kichwa chenye mvi ni mali. Na ndio maana tunawahitaji wazee kuliko unavyodhania. Kwa nini? Wana hazina, wana akiba, wanajua vitu vingi kwenye maisha ya kwao. Hayo ndio mambo mawili ambayo nitamani niongeze, hizo nyama ambazo asubuhi sikuzigusa sana, lakini tulizungumza habari za vyeo kwamba kuna watu ambao hawajui mipaka ya vyeo, anatoka kuhama na cheo ofisini anaenda nyumbani. Nilikwambia nyumbani kama ni mke ni mke wa mtu, nyumbani kama ni mume ni mume wa mtu, nyumbani hata kama wewe ni mchungaji ni askofu, ukirudi nyumbani ni baba, ni mume wa mtu, ni mke wa mtu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jifunze kuweka mipaka ya nafasi yako ili usivuruge mambo. Waheshimu wazee, si tu kwa sababu una fedha, si kwa sababu umesoma, sio kwa sababu una cheo. Kuna jambo ninalotamani niende nalo la nne sasa. Hili ni mfupa mgumu, lakini natamani unitegee sikio, litakusaidia. Si jambo jepesi, ni sindano ya Christopher na maumivu. Nesi akikudunga na kwambia kaa kwenye benchi usiondoke. Jambo la nne, kwa nini ama sababu zipi zinazoweza kumfanya mtoto akatamka maneno magumu kwa wazazi? Malezi ya upendeleo, ama ningeweza kusema malezi mabaya kwa watoto, ambayo ndani yake amebeba vitu viwili. Tuligusa tulivyokuwa tunazungumza lile somo la malezi na tuliainisha vitu kadhaa kwenye hiyo kona, lakini leo ninatamani nikuainishie aina ya malezi mabaya na uhusiano na maneno mabaya kutoka kwa watoto. Sasa tuanze kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 25 mstari wa 28. Mwanzo 25 ule mstari wa 28. Kuna kitu nataka nianze nacho, halafu tutarudi kwenye Mathayo 25 mstari wa 28. Mwanzo, Biblia inasema hivi, 28 anasema, tuanzie 27 lakini nawinda 28. Anasema watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtulivu, mwenye kukaa hemani. Kiswahili cha sasa tungesema mwenye kukaa jikoni na mama, mtoto wa mama. Kwa Yakobo mtoto wa mama. Angalia mstari wa 28 ambao ndio niliokuwa na winda. Anasema basi Isaka, maana yake baba yake Esau na Yakobo, anasema akampenda Esau. Tatizo. Narudia tena. Basi Isaka akampenda Esau. Hakumpenda bahati mbaya. Biblia imetaja, imesema kwa sababu, maana yake kulikuwa na kigezo ambacho mzee Isaka anampenda Esau. Anasema kwa sababu alikula mawindo yake, alikula nyama choma, alimchomea maini, akala nyama laini, moyo wa mzee Isaka ukadakwa. Mahala pengine tulifundisha hili somo la misingi ya familia, nikawakumbusha nikawaambia, bila kujali mtoto wako ana uwezo kiasi gani, anakutunzaje, anakuja na vizawadi vya namna gani, hakikisha moyo wako haulali kwake, kwa sababu wote ni watoto wako. Mzee Isaka alikosea, anampenda Esau si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu anamletea nyama pori, na ukijumlisha na umri alionao, mzee akatekewa na kunogewa, na kila wakati akashikilia moyo wa kwake akimpenda Esau. Haitoshi, anasema na Rebeka mama na yeye akampenda Yakobo. Kwa nini? Angalia pale juu, anasema alikaa hemani. Nikatafakari kwa namna ya kibinadamu kwamba inawezekana kwa sababu Yakobo alikaa na mama jikoni, alimsaidia kupika, alimsaidia kuosha vyombo, alimsaidia kufagia, alimsaidia kuchunga ng'ombe na kondoo waliokuwepo pale nyumbani. Kwa hiyo moyo wa Rebeka ukanaswa na Yakobo. Ni familia moja inampenda ama inawapenda watoto fulani, wengine inawachukia. Rudi kwako kama baba na mama wa familia, moyo wako umeegemea kwa nani? Halafu bahati mbaya huo upendo wa upendeleo saa zingine huwa hatujizuii, tunauonyesha wazi kabisa, na wale wasiopendwa wanajua. Akija huyo mtoto unayempenda, inawezekana amerudi kutoka safarini, kutoka kazini, amepaki na gari yake kwenye buti, kuna mchele, kuna nyama, unanyanyuka unasema amekuja jembe langu. Lakini akija yule mwingine unasema amekuja cha pombe, ombaomba, sina hela. Na watoto wanajua. Usije ukadhani hayo maneno yanawacha salama watoto, yanaumiza mioyo yao. Nilichotaka uone malezi ya upendeleo. Lakini pia tusome kwenye Mathayo, Mathayo ule mlango wa 14, kuna kitu cha ziada pale. Mathayo 14 tuanzie mstari wa 6. Kuna kitu angalia, tunaangalia maneno mabaya kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi. Sasa hapo nilikuwa nakutengenezea utangulizi tu, lakini kuna mahali nitakupeleka kwenye hiyo kona. 6 mpaka 7 anasema hata ilipofikia sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode mfalme huyu, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode. Kumbuka saa hiyo Herode anaishi na Herodia ambaye ni mke wa ndugu yake, na ukisoma kuanzia kule juu utapata habari. Na Yohana aliwahi kumwonya Herode juu ya jambo hilo. Sasa huyu Herodia mtoto wake Herodia binti Herodia ndiye aliyecheza kwenye sherehe ya birthday ya mfalme. Mfalme akafurahi. Angalia kilichotokea mstari wa 7. Hata akaahidi, nani? Mfalme, kwa kiapo, kwa kujiapiza kabisa ya kwamba atampa lolote atakaloomba. Umeona hiyo picha? Tumeona mzee Isaka anampenda Esau, kwa nini? Nyama choma. Rebeka anampenda Yakobo, kwa nini? Anamsaidia kazi za nyumbani. Herode anamwahidi mtoto wake kumpa chochote atakachokihitaji, akadai kichwa cha Yohana. Nitaka uone hiyo picha. Angalia, kuna baadhi ya malezi ya wazazi ni chanzo kikubwa cha uharibifu wa maisha ya watoto. Nataka uzingatie sasa hiyo kona. Kuna baadhi ya malezi ya wazazi ni chanzo cha uharibifu wa maisha ya watoto. Angalia, kuna kumpendelea mtoto kuliko wengine. Sasa ziko sababu ambazo mzazi unaweza ukafanya hicho kitu kwa kujua ama kwa kuto kujua. Inawezekana, na hasa inapotokea kwamba kuna mtoto ambaye ni wa jinsia ya pekee. Umepata watoto wa kike, wa kike, wa kike, akapatikana wa kiume, moyo unalalia huko. Kama nadhani natania, angalia. Umepata wa kiume, wa kiume, ukipata kakike hako kanatambulisha, huyu ndo dada yenu, huyu ndo mama yenu. Kama ni kakiume, huyu ndo baba yenu, huyu ndo kaka yenu. Saa zingine hata kufanya kazi kanakatazwa, saa zingine hata kakitumwa na kaka zake, msimsumbue, huyu ndiye kaka yenu. Nini? Jinsia ya pekee. Lakini wakati mwingine inawezekana ni mtoto aliyesoma kuliko wengine, ana cheo kikubwa kuliko wengine, ana uwezo wa uchumi kuliko wengine, anawasikiliza wazazi kuliko watoto wengine. Akitumwa, akishauriwa, anashaurika. Si maanishi ni vibaya kufanya hivyo, ni vema, lakini kama ni sababu ya kuteka moyo wa mzazi ni mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mtoto huyu, jinsia ya kipekee, aliyesoma kuliko wengine, mwenye uchumi mzuri, anayewasikiliza wazazi. Angalia, wazazi walio wengi huwa hawamkemei. Anasema mwacheni, subiri akosee mwingine, atasemwa, atachapwa na fimbo. Huyu mtoto huwa haonywi, huyu mtoto huwa haelekezwi, huyu mtoto haadhibiwi, huyu mtoto ananunuliwa hata mavazi na viatu tofauti na wenzake. Nenda kwa Yusufu na mzee Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe. Anatetewa, lakini wale wengine watapigwa viboko mpaka na alama zinabaki kwenye mwili, watafokewa, wanatukanwa, wananyimwa hata chakula. Kiongozi mmoja wa nchi ambaye sasa hivi ni mstaafu wa nchi moja, sitaki kumtaja, aliwahi kuongea sentensi moja nilipenda sana. Akasema kuna baadhi ya wazazi ambao wana wadada wa kazi wamekuwa wakiwasurutisha sana wadada kufanya kazi usiku na mchana. Wanadhani wanawafanyisha kazi ili wamlipe mshahara, na saa zingine wanadhani wanawatesa. Hawajui ya kwamba kumbe wanawatengeneza wamama bora wajao. Yule rais alisema miaka 10 ijayo tutakuwa na wamama bora, wadada wa kazi kuliko mama wa watoto wa mama mwenye nyumba. Kwa nini? Hawa ndio wamefundishwa, wamelelewa, wanajua hata kupika, wanajua kunyosha nguo, wanajua na kupiga deki. Uliza mwanao unaotaka kumfanyia send off. Ni mzigo hata kwako mwenyewe ni tatizo. Halafu nampeleka ili aolewe. Unauza ama unauza matatizo au unafanya kitu cha namna gani? Sasa nitaka nione kwenye hii kona kwamba unaweza ukadhani unamuumiza kwa kumtenga huyo mtoto, kumbe unamtengenezea fursa. Sasa sitaki kwenda kwenye hiyo kona, najua sintatoka sasa hivi. Nikasema hawa watoto wengine wanafanyiwa vitu vibaya kuliko maelezo, wanasoteshwa kufanya kazi kuliko anayependwa. Ambia huyu asifanye kazi. Angalia kipande cha pili, alafu nitajumuisha hayo mambo yote mawili. Kuna ule upendo wa kumpenda mtoto wa kupitiliza. Niliwahi kugusia hiki kwenye lile somo lililopita, lakini nataka tulitazame kwa jicho la namna inavyoweza kugeuka kwa chanzo cha maneno mabaya. Kumpenda mtoto, ule upendo wa kupitiliza. Kumbuka, kila kitu chini ya jua kina kiasi. Nisome huo mstari, utakusaidia sana. Galatia 5 mstari wa 23. Wagalatia 5. Kama uko karibu na Biblia kwako, ni muhimu kuwa na Biblia na daftari na peni, unaandika sio tu mistari ya Biblia, unaandika pia na hivyo vitu tunavyokufundisha. Angalia, anazungumza tukianzia mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 22 ndio utapata picha kamili. Anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Nilichokuwa na kiwinda nicho kinachofuata, kiasi. Bahati mbaya wengine huwa wanajumlisha kwamba ni upole kiasi. No, kiasi ni tunda linalojitegemea. Kwa tafsiri ya Amplified Bible inaitwa ni self control, uwezo wa kujidhibiti, kiasi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kwenye malezi kwa watoto wetu tunapaswa kuwa na kiasi.
Kiasi maana yake ni nini? Ni kuto kuzidi kiwango. Mtu mmoja akaniuliza kuzidi maana yake ni nini? Angalia, unapompenda mtoto yeyote kiasi ambacho yule mtoto anakuwa na sauti ya kwanza, huko ni kupita, maanake ni kuzidi kiasi. Mtoto anapaswa kuongozwa, hapasi kuongoza nyumba. Unapomlea mtoto, yeye ndo anakuwa na maamuzi ya mwisho, yeye ndio anakuwa mtawala wa familia, yeye ndiye anayekuwa msemaji wa mwisho. Hicho ni kiasi kilichozidi. Kwa hiyo wale waliouliza sasa, ninawajibu kwamba kuzidi kiasi maana yake ni kupitiliza kiasi cha kawaida. Tunatamani mtoto ajifunze, alelewe, ajue kuna do and don't, ajue kabisa kwamba kuna hiki cha kufanya, hiki sio cha kufanya. Sio mtoto akiamua chochote anaruhusiwa kufanya. Nikawaambia mahali pengine, mtoto anayekuamulia aina ya chakula, mnakula hicho wiki nzima, halafu nasema amesema mtoto, maanake umefeli. Hufai kuitwa baba wala mama, unapaswa kuitwa kaka ama dada mkubwa kwenye familia, kwa sababu mama na baba, yeye ni kiongozi, anajua huyu mtoto anahitaji aina ya virutubisho vya vyakula vyote, sio chipsi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Nini mtoto amesema hapendi kula ugali? Unategemea mtoto atapenda kula ugali asipojua sababu za kula ugali? Jina la Bwana libarikiwe. Malezi ya namna hiyo yameharibu sana watoto wetu. Tumekuwa na aina ya kizazi kisichosikia. Saa zingine unaweza ukashangaa mtoto yuko nyumbani ameshika remote, mama anamwambia hebu naomba remote, mtoto anasema sitaki, na mtoto anasema watoto hawa bwana. Sio watoto hawa, hilo ni wazazi hawa bwana. Manake umeferi na umeshindwa. Haiwezekani mtoto aliyoko nyumbani mwako umeshindwa kumlea, ameshindwa kujua sauti ya kwanza ya baba na mama, anashindwa kujua ya kwamba mama amekataa au amekubali, anajiamulia kufanya chochote. Hulei, unafuga. Wacha nikuambie, unavuruga, hufanyi kinachopaswa kifanyike kwa watoto, na matokeo yake utayaona, wala sio muda mrefu. Wazazi wengi waliodhani wanapenda kwa kiasi hicho wamejikuta mahali pabaya kuliko maelezo. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Sasa angalia namna hiyo, hicho ndicho unachokipanda. Siku moja utakivuna kwa machozi. Kuna wakati utakivuna tena kwa uchungu mkubwa, wakati unaona mtoto ameharibika katika mambo ambayo ungeweza kumsaidia, wakati unaona mtoto ameingia kwenye makundi mabaya, mahala ambapo wewe kama mzazi hukushiriki kumtahadharisha mtoto juu ya hayo mazingira. Ulipoletewa hiyo kesi ukamtetea, ukaona mtoto wako ni malaika na haukufanya kama ambavyo unajua. Tulipokuwa wadogo, ninakumbuka kuna wakati ambapo ukikosea, ukikutwa na mzazi ambaye na baba yoyote ambaye sio mzazi wako, anakutandika na anakupeleka kwa wazazi wako. Ukifika haijaisha, unatandikwa tena. Siku hizi tumebadilika sana, tunadhani kuadhibu, kumchapa mtoto ni haki za watoto. Mimi sitaki kupingana na wewe, lakini nataka nikueleze tahadhari. Siruhusu kupiga mtoto ukiwa na hasira kama ng'ombe, no, lakini fimbo kibibilia imeruhusiwa. Simnyime mtoto fimbo. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Unisikilize hii habari. Unaweza ukasikiliza habari nyingi juu ya malezi ya mtoto, nyingi sana, na wengine wanaweza kadhani wanamtetea mtoto wako, na wengine wanaweza kadhani wako upande wa kwako. Nisikilize hii habari, nisikilize hii habari. Angalia, siku zote mtoto mbaya aliyeharibika ni mali yako, ni mzigo wako, sio wa kanisa, sio wa taifa, sio wa jamii. Hakuna atakayebeba mtoto wako mbovu. Akifika mahali akawa mvuta bangi, malaya, mtu aliyeshindikana, ni wa kwako. Hata wale waliokuwa wanakutegemea, waliokuwa wanakuambia usimwadhibu, hawasimami upande wako tena. Mimi nilitamani wale watetezi wa haki ya watoto, watoto wakiharibika, waje kusimama upande wa wazazi, waambie sisi ndo tulikataa viboko, tumekuja kumsaidia huyu mtoto. Hawaonekani, hawapatikani, ila kumchapa watakwambia ni haki ya mtoto. Rais mstaafu alisema akili ya kuambiwa changanya na kwako pia. Usitegemee hiyo peke yake na kukufanyia maamuzi, ina hatari yake. Tumefika mahali tumedekeza watoto, watoto wamefika mahali hawajui nini cha kuweza kufanya. Angalia hata na ukitaka kujua, nenda kwenye madarasa ya Sunday school, nenda kule shuleni kwa walimu uone namna ilivyo. Na kwenyewe sasa hivi viboko haviruhusiwi. Sikiliza, kuna watu mko hivyo kwa sababu ya viboko. Usifike mahali ukaanza kufika mahali kugeuka, wakati hivyo ndivyo vilivyokufanya uwe hivyo. Angalia, mtoto mwema, mtoto mtii ni mali ya jamii nzima. Huyo akiwa mtoto mzuri, wanasema ni kijana wetu huyu bwana, sio wa kwako, ni kijana wetu. Akiwa mtoto mzuri, hata kanisa ni msharika wangu huyu bwana. Nini? Ni mtoto mzuri.
Akiwa mtoto mzuri anasema ni Mtanzania mwenzetu huyu bwana. Akiwa ni mtu mzuri anasema ni kabila langu, mzuri lakini sio mbaya. Kwa nini usimseme Chapombe ni kabila langu? Kwa nini usiseme huyo mwingine mzinzi ukasema ni msharika mwenzangu? Sikiliza, siku zote mtu mbaya ni mali yako mama na baba, ni mzigo wako. Na ndio maana unapolea mtoto usilee kwa namna ya kutegemea wengine wanasemaje. Ni wa kwako, kuna wakati utawajibika naye, hakuna mwingine atakayebeba huo ubaya. Unaweza ukasema unapata wapi haya? Twende kwenye Mithali. Na ndio maana unapolea kuwa makini. Ukiambiwa na kile, angalia na cha kwako. Je, hii iko sahihi? Iko sawa? Hebu tusome Mithali 10, Mithali 10 na utafuta ule mstari wa kwanza, tutasoma na mingine. Kama unaandika, andika Mithali 10 mstari wa kwanza, Mithali 17 mstari wa 25, Mithali 19 mstari wa 13. Nairudia, Mithali 10 mstari wa kwanza, Mithali 17 mstari wa 25, Mithali 19 mstari wa 13. Hebu tuanze Mithali 10 mstari wa kwanza. Anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Wamama, Bwana asifiwe. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Yaani huyu mtoto mwema, mtoto mzuri, mtoto aliyeeleweka, anasema humfurahisha babaye. Anasema bali mwana mpumbavu, mtoto mzigo, huyu aliyeharibika, anasema ni mzigo wa mamaye. Wamama, anatamani mnisikie, pamoja na huruma ambazo Mungu amewaumbia, akiharibika ni mzigo wako wewe, ndio unayenyoshewa kidole. Kwa hiyo wajibika ili kuto kuibeba hii aibu. Likivurugika la kuvurugika, anasema angalia mama yake huyu bwana, sio baba tena, ila akiwa mtoto mzuri anasema mwanangu huyu, unaona. O Yesu tusaidie. Angalia Mithali 17:25, ameongeza kitu kingine, ameongeza kitu kingine. Mithali 17 mstari wa 25, kuna kitu natamani ukione. Anasema mwana mpumbavu ni huzuni ya babaye na uchungu wa mamaye aliyemzaa. Nataka uone hiyo picha. Narudia huo mstari, mwana mpumbavu huyu aliyevurugika, huyu ambaye amefika mahali hafai, hatamaniki, dunia imefika mahali yenyewe imemtapika, anasema ni huzuni ya babaye. Unaona, haisemi huzuni ya serikali haisemi huzuni ya taasisi zinazotetea haki ya watoto, anasema ni huzuni ya babaye. Ndiwe utakayeumia unapoona anatumia madawa ya kulevya, unapoona amegeuka amekuwa changudoa, unapoona amegeuka amekuwa ni mlevi. Anasema mwenye huzuni ni babaye, lakini kwa mama ni uchungu. Na saa zingine akina mama wanasikia kama vile kwenye tumbo kuna kata anapoona mtoto wake amebadilika. Kwa nini? Kuna mambo hajakaa sawa. Kwa hiyo ili usifike kwenye huzuni na uchungu, lea mtoto wako katika njia impasayo, katika misingi ya neno la Mungu, katika misingi ya kile ambacho Biblia imeagiza. Acha kuiga mitindo ya watu wengine. Ngoja nikupe umstari wa mwisho. Angalia, kwa hiyo wazee, angalia, kuna uchungu na huzuni ya baba na ya mama. Kwa hiyo mama na uchungu, huzuni unaenda kwa baba. Angalia, hebu tuende kwenye ile 19, Mithali hiyo hiyo, Mithali 19 mstari wa 13. Kuna kitu kingine anaongeza hapo, kuna kitu kingine anaongeza. Anasema mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye na ugomvi kwa mke, kama kutonatona daima. O Mungu atusaidie. Sio tu huzuni, anasema ni msiba, ni maombolezo. Angalia sasa hivi kelele zinazopigwa za ushoga huko mtaani, ni maombolezo na misiba kwa wanafamilia. Lakini kuna wakati hakusimama kwenye nafasi yako kama baba, kama mama, kumwelekeza yampasayo. Nilizungumza na watu mahali pengine, nikasema laiti kama tungejenga misingi ya kibibilia kuwalea watoto kwa njia iwapasayo, ninakwambia pamoja na wimbi la upepo huu tusingekuwa na wasiwasi. Tungejua tulichowekeza kwa watoto wetu ni nguzo, ni ngao imara, hata mawimbi yakipiga bado watoto wetu wataibuka washindi. Uko wapi huo ujasiri unaoweza kusema juu ya watoto wako? Na ndio maana sasa hivi watu wamekuwa na taharuki. Mtoto aliyoko boarding tayari mtu anapandwa na pressure, atarudi salama ama atarudi ameharibika? Nini? Hatujawalea katika misingi wapasayo. Wacha nikuambie, wazazi wengi tumewapeleka watoto tuition, tumewanunulia kila aina ya vitabu, kila mahitaji yanayohitajika masomoni tumewanunulia. Nikuulize swali moja, umemnunulia Biblia? Anayo Biblia kule ndani? Mzazi mmoja akasema nikimnunulia na chana, hata kuchana huko huko bado ni Biblia kwake, wacha achana, atajifunza. Tumefanya vitu vingine lakini sio vitu vya Mungu. Tumepanda mbegu zingine lakini sio mbegu ya Mungu. Na ndio maana upepo huu unapovuma umesomba watoto wetu wengi, na Mungu aturehemu kwenye hilo neno.
Hatujawekeza vya kutosha kwa watoto. Angalia hata makanisa mengi, madarasa ya Sunday school ya watoto yana vumbi. Kanisani kwenu nyie kuna tarazo. Sikiliza, sio sawa. Watoto wanakuwa wanaona, wanajua kwamba sisi tunatengwa. Watoto wamewekewa mabati kwenye nyumba zao zile za Sunday school. Sisi kwetu tumejenga, tumeweka na aluminium, kunapendeza. No, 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 no. Hatupaswi kufanya hivyo. Tunapaswa kuwatengenezea watoto misingi ya kujua kwamba ibada ni mahali pazuri panapovutia, atamani na kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekosea sana kwenye malezi ya watoto. Sasa wacha nikwambie, miongoni mwa hivyo ni hizo changamoto za aina ya malezi hayo yanayotoka huko ambako yametoka na yamekuja yameharibu sana watoto wetu. Tahadhari, tahadhari. Angalia, usilee watoto kwa mfumo wa kuiga wengine wanaleaje. Mtoto wako hafanani na wajirani, wa kwako ni wa kwako. Wewe ndiye uliyebeba maono na ndoto na hatima ya huyo mtoto. Usitake kumlea kama wanavyolea kwenye tamthilia. Watoto hatulei kwa misingi ya tamthilia. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee, manake itakaa ndani, itatunza maisha ya kwake. Angalia jambo la pili, usikubaliane na kila matamko juu ya malezi ya watoto. Jifunze kupima kwanza katika kile kinachotamkwa, katika kile kinachozuiliwa. Ni kweli hilo jambo linalokatazwa ni sahihi? Hilo jambo unaloambiwa linafaa? Hilo jambo unaloambiwa halifai kwa watoto, litawasaidia wanangu kufikia kesho yao? Unapoona ni tofauti, no, stiki kwenye kile unachojua ni sahihi kwa ajili ya faida ya watoto wako, kwani akija kuharibika ni mzigo wako, sio wa mtu mwingine. Wamama wengi na wababa wengi wanalia kwa habari ya watoto, hakuna anayewasaidia hicho kilio, hakuna anayewabebea hayo maumivu, hakuna anayebeba huo mzigo walionao. Kwa nini? Kuna wakati tulisikiliza namna ya kulea kutoka kwa watu wengine. No, mwenye hatima ni wewe na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Usimlee mtoto kama mali yako. Kumbuka hilo, kuna leo na kesho. Lazima ujiulize hili jambo. Unapomlea kama wewe ndo miliki, unamlea hiki hapana, hiki usifanye, wewe hapana. Sikiliza, kuna leo na kesho. Huna hati miliki ya uhai wa kwako. Umewahi kujiuliza, ukidondoka leo, nani atakuwa tayari kubeba huo mzigo wa watoto wako ambao hawasikii, hawaambiliki, wanaamua, wanatamka jambo lolote, wana uwezo wa kufanya kitu chochote? Nani atakubali kukaa na huo mzigo? Umewahi kuwaza siku moja? Au unadhani utaishi miaka yote? Ama unadhani una guarantee ya kuishi maisha ya kwako yote mpaka watoto wanaokuwa? Usije ukadhani walio yatima walipenda kuwa yatima. No, nao walikuwa na baba na mama, lakini wakati na majira ya wazazi yalipofika wakaondoka. Ajenda yangu ni nini? Usije ukakubali kwenye maisha ya kwako kulea mtoto kana kwamba ni mali yako peke yako. Tunatamani umlee mtoto kiasi ambacho leo ukiondoka anaweza akaishi na mtu yoyote na akaishi akamfurahia ya kwamba huyu mtoto amelelewa. Kuna watu wanaweza akakataa kukaa na mtoto wako kwa sababu ya namna unavyolea, na sio kificho, kwa sababu ni dhahiri na ni wazi. Wewe majirani zako ni mashahidi, wanajua namna ulivyowalea watoto vibaya. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Hebu tuseme amina, wapendwa. Hata kama ni sindano, lakini wacha ichome ikuponye. Fikiri huyo mtoto atakuwa ni mgeni wa nani? Lakini pia unaweza kushindwa kusimamia nafasi yake atakapokuwa mwanafamilia, atakapokuwa na familia kwake. Sasa fikiri umemlea mtoto mpaka amefika mahali anaoa ama kuolewa, halafu anashindwa kukaa kwenye ndoa yake. Hiyo aibu huwezi ukaikwepa. Na ni afadhali aibu ya kukaa nyumbani kuliko ameolewa ameoa halafu ameshindwa kudumu kwenye ndoa. Kwa nini? Ameshindikana. Ni fedheha na ni aibu. Halafu ukiangalia kuna mahali hukusimamia vizuri, no, itakumiza sana. Na ndio maana hujachelewa. Kama una watoto anza leo. Kama tayari wameshaingia kwenye familia zao, una nafasi ya kuwaombea. Neema ya Mungu bado ingalipo. Kumbuka, unapomlea mtoto wako unamwandaa kuwa baba na mama ajaye. Swali langu, anakidhi viwango? Anafaa kuwa mke huyo? Au tu kwa sababu anavaa gauni? Anafaa kuwa mume huyo wa kusimamia familia ya kwake? Au tu kwa sababu anavaa suruali? No, kuoa na kuolewa ni jukumu, ni wajibu. Angalia ndoa nyingi zinavyoyumbayumba na kupata shida. Ana uwezo wa kwenda kustahimili. Huwa ninawaambia watu, ni afadhali uchelewe kuolewa kuliko kaingia kwenye kuolewa ama kuoa kama fashion. Unakaa mwaka mmoja, miezi miwili, umeachika ama umeachana kwenye ndoa. Ni fedheha hiyo, ni aibu ya kudumu, kwa sababu umeshajiingiza kwenye chama cha walioachika. Ngoja niseme Bwana asifiwe. Ndio maana ukikosea malezi utotoni, Akija kuwa mkubwa, akija kuwa mkubwa, kuna namna hayo makosa uliyoyafanya yatakushtaki kwenye dhamiri ya kwako. Fikiri kwenye familia ndo alikuwa na sauti, anaongea chochote, usikategemea hii itakuja kubadilika, anaendelea kuwa hivyo. Kwa atajikuta kwenye mazingira hayo, anakuwa na uhuru wa kutamka chochote. Kwa nini? Hukumpa vizuizi kwamba no, hiki hupaswi kuongea. Ukiwa na watu wazima usitamke haya maneno, haya sio maneno sahihi. No, hupaswi kufanya moja mbili tatu. Wewe ulikuwa unasema ongea tu, na saa zingine unasema wapashe, unashangilia, unadhani ni mema. Sikiliza, huo uhuru unaompa, akikua kaja kuwa mtu mzima, anaendelea na hiyo tabia, na ndo hawa wanaotamka chochote na kuongea lolote kwa yoyote bila kujali ni mzazi ama ni mtu mzima. Anabishana na wazazi kama rafiki zake. Kwa nini? Ndivyo alivyolelewa, ndivyo alivyofunzwa. Anasema hawa ndio wanaojiamini kupita kiasi, na ni watoto wetu wanajiamini kupita kiasi, hawaoni kitu kinachoweza kumzuia kusema chochote na lolote kwa yoyote. Anasema ngoja nikampashe. Ni binti ambaye inawezekana bado hajaolewa, anasema ngoja nikampashe. Unamwona kwenye vikao vya kusutana, na wewe unashangilia, unambia yani mtoto wangu akienda anajua kusuta. No, hulei, unavuruga, unapanda mbegu mbaya kwa huyo mtoto. Kuna wakati hicho anachokifanya kula anakoenda kitakurudia kama mzazi, na wewe utakuja kusutwa. Ni aibu. Na ndio maana mfundishe mtoto, mkenyee, mkemee, mkanye kwenye hayo mambo. Hawa ndio ambao wanafika mahali wanatamka jambo lolote bila kuchuja hata maneno, bila kujali umri anayeongea naye, bila kuchukua tahadhari nini kitatokea baada ya hayo maneno. Hawa ndio wenye ujasiri wa kusema maneno magumu sana. Niliwahi kukutana na mama mmoja, aliongea hili neno liliniumiza sana sana. Akasema, mwanangu, nilipokuwa binti nilikosea, nilipata ujauzito nikiwa shule na nilikuwa bado nina umri mdogo, miaka 19. Ko nikapata hizo shida zote, nikalea ile mimba, nikaja kuzaa. Na anasema mimi nina mwili mdogo, lakini mwanangu ana mwili mkubwa, ko nikamlea. Sasa hivi amekuwa ni binti mtu mzima, na kwa sababu ana mwili, saa zingine tukiongozana wanaona kama nimeongozana, yeye ndo mkubwa, mimi ni mdogo. Sasa mimi nina mwili mdogo. Sasa mama anasema nilipogundua ya kwamba binti yangu ameanza tabia mbaya, nikamkanya. Anasema nikamwita, kaambia mwanangu, unachokifanya sio sawa. Anasema alisimamia vidole vya miguuni, halafu akafunga kanga kwenye tumbo lake. Angalia maneno aliyotamka. Kaambia, sikiliza mama, ni kwa sababu tu ulitangulia kuzaliwa. Hata mimi ningetangulia kuzaliwa, ningekuzaa wewe, ungeniita mama. Yule mama kaniambia, mwanangu, lile neno linaniuma, nimejitahidi kusamehe na kuachilia, nimekwama, nisaidie, ninafanyaje? Ninamwona namna ambavyo mwanangu amenidharau na kosa nililofanya, namna ambavyo linanigharimu sasa. Mtoto anaona yuko huru, anaweza kutamka neno lolote, ana uhuru wa kusema chochote kwa mtu yoyote. Na saa zingine unafurahia tu, unasema huyu kijana ana ujasiri kweli ya kutamka. No, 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 kuna wakati mwambie hapana, hupaswi kusema hivyo. No, hiki hupaswi kufanya hivyo, ili alelewe katika misingi ya kujua kwamba sio kila mahali pa kutamka, lakini sio kila mtu anapaswa kumtamkia maneno, na si kila neno linafaa kutamkwa. Itamsaidia sana. Na ndio maana tulijifunza ile juzi jana, nilikwambia kuna wakati mwingine fundishe mtoto kunyamaza, ajifunze kuwa na nidhamu ya kunyamaza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unisikilize, malezi ya namna hiyo yepi? Ya upendo wa kupendelewa ama ya upendo uliopitiliza, yanaweza yakamjengea, yakamvurugia huyu mtoto mfumo wa namna ya kuweza kuchagua na kujua aongee nini. Kwa anaweza akajikuta anaongea chochote kwa yoyote, na hasa hata kwa wazazi waliomzaa. Sasa unisikilize, kijana ambaye inawezekana una changamoto hiyo, ama mzazi ambaye una mtoto mwenye changamoto hiyo, angalia, unapotamka maneno magumu na mazito kwa wazazi, unajipalia makaa kichwani kwako. Ni mbaya sana. Huyo ndiyo baba, huyo ndiye mama, unajipalia makaa. Lakini cha pili, hiyo ni laana tena mbaya sana. Acha mara moja, usione uko salama. Inawezekana uko salama kwa sababu Mungu anakuvumilia, lakini ni mbaya sana. Unajifungia milango ya baraka kutoka kwa wazazi. Kumbuka, mzazi akiumia, yani tu ameumia, hajatamka neno lolote. Angalia, mzazi akinung'unika, moyo wa mzazi ukiinama, mzazi huyo akalalamika ndani ya moyo bila kutamka neno, hiyo peke yake haikuachi salama. Narudia hii sentence, unisikilize mtoto mahali popote. Mzazi wako akiumia kwa lolote ulilofanya, mzazi wako akanung'unika, moyo wake ukainama, akalalamika kwa lolote ulilomfanyia baya, mazingira hayo hayakuachi salama. Na ndio maana usifanye mchezo na wazazi. Paulo kwa Waefeso anasema mtu yoyote amtukanaye mzazi kufa na afe, sio apone, afe. Fikiri namna ambavyo hiyo amri ni ngumu. Tulisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi na heri ama mafanikio katika nchi uliyopewa na Bwana Mungu wako. Angalia namna ambavyo ni amri moja, lakini imebebeshwa mambo makubwa na mazito. Kwa nini? Mzazi sio kijana aliyetangulia kuzaliwa peke yake, amebeba dhamana ya kimbingu kwenye nafasi ya kwake kama baba na mama. Sifanye mchezo. Jifunze kuwa makini unapoingia na kutoka katikati yao. Hakikisha unagusa mioyo yao, inatamka neno la baraka. Sikiliza, mzazi wako akakwambia mwanangu, Mungu akubariki, uwe na uhakika hilo linakuvusha. Mzazi akasema mwanangu, asante kwa hiki kilichokifanya, Mungu akutangulie. Hayo ni zaidi ya maombi ya kufunga na kuomba, yamebeba mafanikio yako makubwa kuliko unavyodhania. Kumbuka, ninapokaribia na kuhitimisha, hata wewe unayependelewa, geuze hicho kijiti. Kuna watu wanaopendelewa na wanaona wako sawa. Hata wewe unayependelewa, usitumie hiyo kama fimbo kuwaadhibu wenzako kwa kule kujua kwamba wao hawapendwi. Lazima ujue kwamba kuna leo na kesho. Hao wanaokupendelea siku wakidondoka, utapita kwenye changamoto ngumu sana. Umewahi kujiuliza siku wakiondoka duniani utakuwa mgeni wa nani? Baba na mama wanaondoka leo, nani atakuwa mtu wako wa karibu? Fikiri, umefika wakati baba na mama hawapo, utarudije kwa hao unaowatenga, hao unaowadharau leo, hao unaowaona hawana chochote na hawana thamani? Utaanzia wapi kufanya nini kurudi kwa hao watu ili waweze kukuelewa tena? Sasa huyu mtu alikuwa ananieleza, sijajua ilikuwa imekaaje kaaje, lakini akanieleza, ilikuwa kama story tu, lakini kwangu kilikuwa na mguso. Akasema familia hii ilikuwa na watoto watatu na mtoto wa mwisho ndiye aliyependwa zaidi kuliko wawili waliotangulia, na wale wawili wa kwanza walijua kabisa mwenzetu anapendwa, kwa wakajitenga. Wanajua wakifanya kosa wataadhibiwa. Baba na mama hawawapendi, anayependwa ni huyu, asiyeonywa ni huyu. Wameenda, bahati mbaya, wamefika mahali wameanza kuwa watu wazima. Baba na mama walikuwa wana chombo chao cha usafiri, gari ikagongwa, wakafa wote ndani ya siku moja. Baba na mama walilia sana. Wale wasiopendwa walilia kawaida, baba na mama hayupo, lakini walijua hatujapoteza kitu, kwa sababu hata walipokuwa hai hawakuwa sehemu ya faraja kwenye maisha yetu. Lakini yule aliyekuwa amependelewa ilimuumiza sana. Wamelia, wamemaliza matanga, anafuta macho kuwatazama ndugu zake, wamejitenga naye. Akapiga magoti akasema, ndugu zangu, naomba mnisamehe. Akamwambia, leo ndo nakumbuka kwamba sisi ni ndugu zako, si ulitudharau, ulituambia sisi hatuna kitu. Wakasema, nenda kule makaburini kwa baba na mama kawaambie. Halikuwa jambo jepesi. Yule kijana kaita ndugu wa karibu, wale watu wazima, wakashindwa kesi, wakaipeleka hiyo kesi kwa mchungaji. Mchungaji akawaita hawa vijana, wakaenda akaambia mchungaji, hii kesi sio ndogo, huyu ndugu alitudharau sana. Akaendelea kufanya hiyo counseling. Mchungaji mwisho wa siku alikubali. Walipotoka hapo, yule mdogo akasema twendeni, akawaingiza kwenye gari yake, akawapeleka makaburini. Walienda kutandika kaburi la baba na mama, akasema ninyi ndio chanzo. Tunajua hatuna ushirika na mtu aliyekufa, lakini kaburi lako kutandikwa baada ya kufa ni fedheha. Kuna wazazi ambao mnasubiri makaburi yenu yaje yatandikwe. Wacha tumshukuru Mungu jioni ya leo. Baba, asante kwa wema na rehema zako. Umekuwa na sisi tena jioni ya leo. Umezungumza nasi kwa habari ya malezi kwa kina na namna ambavyo tumefeli kwenye malezi na kutengeneza baba na mama wajao wabaya, na wengine kabla hawajawa baba na mama wametuumiza kwa maneno, wametujeruhi kwa maneno, wametutamkia maneno magumu na mazito.
Tunaomba toba na rehema kwetu kwanza, kwa sababu kuna mahali hatukusimama sawa, hatukusimama sawasawa kuwalea kama iwapasavyo, kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kanisa, kwa misingi ile ambayo Mungu ameikusudia na Yesu kuwa jiwe kula pembeni. Tulifanya mambo mengine tukasahau mambo ya imani, tukawawekezea mambo mengine tukasahau mambo ya kiroho. Tumepata watoto ambao hawana hofu ya Mungu, wametuumiza mioyo yetu, wametamka maneno mabaya, wametamka maneno ya kutuvunja moyo, wametudharau na kutukebei. Yale maneno yameumiza mioyo yetu. Tunaomba toba na rehema. Tulikosea, wengine tulilea kwa upendeleo, wengine tulilea kwa upendo uliopitiliza. Yale mambo yamevuruga misingi ya hawa watoto, wameumiza mioyo yetu. Lakini sio tu kwetu, hata kwa majirani wamekuwa ni kitu kisichofaa. Hakuna mtu anayewapenda, hakuna mtu anayejali. Mungu turehemu. Lakini tunawaleta watoto wetu pia waliokosea kwenye nyanja na kona zote, warehemu na kuwasamehe, warudishe kwenye mstari. Tunawachilia mikononi mwako, e Yesu. Hatutamani wafie huko, hatukuzalia jehanamu, tulizalia mbingu. Warudishe kwenye mstari wa kujua wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na usiku mwema wenye baraka, na Mungu akafanye kituo mahali pako. Tukutane asubuhi tena saa 12. Usiache kufuatilia kipindi hiki. Sadaka yako ni 0713 76 28 87, 0713 76 28 87. Ya Voda 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukufadhili. Ukawe na usiku mwema bora wenye ushindi, ukaote ndoto za kimbingu zenye ushindi. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu abariki sana.